Anasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina gharama. Sauti ya Bwana yaivunja mirezi, naam, Bwana aivunja vunja mirezi ya Lebanoni. Airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama wana wa nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yatetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, na Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Hii ni Zaburi ya siku ya pili. Haleluya. Ninazungumza na wewe katika eneo hili. Anasema hivi, siku ya pili katika siku ya Mungu aliyoiweka kwetu ya kujitoa. Amen. Ni siku ya pili ya kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Ni siku ya kusikiliza Zaburi ya 29, Mizmar Kaliftet, ni siku ya kusikiliza mausia, mafundisho, hekima, maarifa na ujuzi wa kimungu katika maisha yetu. Unayesoma unaandika hayo. Ni siku ya kusikia, kuyajua mapenzi, hekima, maarifa ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Maana katika sauti yake, katika sauti ya Mungu ziko nguvu na uko utukufu. Amen. Katika watu watakaokaa kwenye uwepo wake watasikia sauti yake, watasikia hekima zake, watazipokea na nguvu zake na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hii kama ya leo, tunapoenda kusikiliza sauti yake, tunaingia kwenye ibada kama watu wanaoingia kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu. Tunaingia kama watu wanaotafuta uzuri wa Mungu na utakatifu wa Mungu kuuona, ili Mungu apate kutembea na kuyaondoa mateso katika mwanadamu. Ndio maana kule mwisho kabisa Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo leo ni siku yetu tunaposema ni siku ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Na wakati huo anazungumzia neno sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Moja anasemea hivi, sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Hapa anazungumza sauti yake kama sauti iliyowahi kusikika pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana akashuka juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana akasema, Mungu akasema, na iwe. Hii siku ni siku ambapo ni kama siku ya uumbaji. Mungu alianza kusema na kilichokuwa kinatakiwa kusikia kikasikia. Na sisi tuko kwenye uwepo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwenye uwepo wa kumwabudu, tuko kwenye uwepo wa kutafuta uso wake, tuko kwenye uwepo wa kukaa katika uzuri na utakatifu wake. Na ndipo tutakaposikia sauti, na sauti yake ni kama sauti ya radi juu ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu ina nguvu. Sauti ya Mungu ina nguvu. Sijui nitumie lugha gani neno sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hilo katika lugha nyingine, sauti, sauti sio tu kama sauti za vitu. Sauti ya Mungu ina uumbaji ndani. Sio kama mlio wa chuma ukigonga na chuma, sio kama sauti ya Ya chochote kinachofanana kisichokuwa na uhai. Sauti ya Mungu ina uhai. Kwa mfano, haleluya, nitumie sauti ya Mungu ilisikika juu ya uso wa maji.
Amen.
Yesu alikuwa juu ya bahari, bahari ikiwa imechafuka, mawimbi yamekuwa makubwa, na wanafunzi walianza kupata hofu na wakamwambia Bwana, tunaangamia. Yeye akasema hivi, bahari na upepo vitulie. Amen.
Amen.
Juu ya maji yale kulikuwa na nguvu kubwa ya upepo, mawimbi yalikuwa makubwa, sauti yake ikasikika, ikaleta utulivu, ikaleta amani. Na matokeo yake wanafunzi wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vikamsikia na kumtii? Kwa hiyo sauti ya Mungu kwetu, amen, ikija haiji tu, haiji kama mgongano wa kitu, inakuja imebeba taarifa, imebeba matokeo, imebeba baraka, imebeba uzima, imebeba afya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunapoitafakari sauti ya Mungu, tunaitafakari katika kuipokea kilichozungumza ndani ya hiyo sauti.
Amen.
Amen. Sema amen, amen.
Amen.
Sauti yake iko kwenye neno lake. Haleluya. Sauti ya Mungu iko kwenye neno, iko kwenye neno lake. Sijui nisemeje. Anasema hivi, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia na kukufuata. Kwa hiyo ina maana sauti imezibeba hizo baraka. Sauti ya Mungu imebeba matokeo ya maisha yetu. Kwa hiyo sauti ya Mungu ina nguvu, sio tu nguvu kwa sababu tunazungumza kibinadamu, lakini sauti ya Mungu mnajua kabisa ilisema iwe na ikawa.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, nimchukulie mtu gani? Kuna mtu mmoja alikuwa amepooza, yuko kwenye kisima cha Siloamu. Ni Siloamu pale? Birika la Siloamu. Inaitwa birika, eh? Okay. Akiwa katika ile hali ya afya yake. Amen.
Mm.
Alikuwa mahali amekaa anasubiri malaika ashuke na kumponya. Lakini huyu mtu Yesu akamwambia, wataka kuwa mzima? Huyu bwana akasema, mimi sina mtu wa kunisaidia. Amen. Kunitumbukiza kwenye maji malaika atakapokuja. Yesu akamwambia hivi, inuka jitwike tu godoro. Yaani inuka. Unaona eh? Ile sauti, ndugu zangu, haikuwa tu sauti. Okay. Kwa baadhi ya waliokusikia Yesu akimwambia yule mtu inuka, haikufanya kazi kwao. Amen.
Amen.
Wote waliokuwa pale karibu na Yesu na wagonjwa wengine walikuwepo pale walimsikia akisema. Si sawa eh? Lakini aliyekuwa katika lengo, ile sauti iliyomlenga ni nani? Yule ndiye aliyekwenda kupokea.
Mm.
Amen. Sisi tuko kwenye lengo gani? Tunataka Mungu aseme. Kuna jambo la kusema, anatamani kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema mstari wa 5, mstari wa ngapi? Wa 4. Sauti yake ina nguvu. Zaburi ya 29. Akisema sauti yake ina nguvu. Amen.
Amen.
Na wakati wote Mungu akisema sauti yake ina nguvu. Anasema katika mwandishi wa Waebrania sura ya 4 anasema, kwa maana neno la Mungu lina uhai, lina nguvu, lina ukali. Amen. Kwa sauti yake ina nguvu na sauti yake ina adhama. Sasa mstari wa 5 anaanza kumaanisha nguvu ipi? Anasema uivunja mirenzi. Haleluya.
Amen.
Uivunja vunja kabisa mirenzi ya Lebanoni. Uivunja vunja kabisa mirenzi ni nini jamani? Tusaidianani watumishi. Maana mimi sasa mirenzi ni miti. Bishop unaniuliza tena mimi. Mimi nakuuliza wewe swali sasa unisaidie. Mirenzi ni nini? Jamani Kiswahili na nyinyi mnajua?
Mierezi ni miti, si ndio?
Ndio.
Lakini miti hiyo inawezekana ilikuwa inatumika. Amen.
Mm.
Inawezekana ilikuwa inatumika, maana kibiblia Mungu hawezi kuzungumzia kitu inaitwa mierezi ataivunja vunja. Ilikuwa inatumika. Inaweza kawa ilikuwa na matumizi mabaya katika miaka hiyo. Amen.
Mm.
Inawezekana ilikuwa inatumika kwa eneo ambalo litampelekea mtu wa Mungu yoyote atapitia kwenye dhiki fulani. Jamani, sisi ni wanadamu. Kuna watu wanakuambia nikichuma jani la mti fulani, akalifanyia kitu fulani, maisha yako yakaharibika. Kwa hiyo kuna miti ambayo watu huiona na huenda kuyachuma majani yake au matunda yake au miti yake au magamba ya ule mti au mizizi, na akacheza na hiyo miti akapotosha kabisa maisha ya mtu. Sasa mierezi inaweza ikawa ilikuwa imebeba mambo fulani yanayopelekea watu kuumia, lakini tunapoingia katika kuisikia sauti ya Mungu, amen, hivyo vitu vilivyobebwa ndani ya hiyo miti huvunjwa vunjwa.
Amen. Amen.
Amen.
Mm.
Kwa mfano, kuna miti ilikuwa zamani inatengeneza nira. Si unafahamu zile miti za nira? Inatengeneza lile ligogo lenye mikono miwili. Anafungiwa mtu shingoni. Alafu mwingine anafungiwa shingoni kwake na huyu shingoni. Kwa hiyo nira mnakokotwa na mzungu, anawapeleka kwenye soko la watumwa, ile nira au nira inafunga wanyama. Sasa kuna miti ya aina hiyo. Kwa hiyo Mungu anaposema nitaivunja hiyo mierezi, anasema the voice of the Lord breaks the cedars. Unaona? Anavunja, yes, the Lord will break the pieces into pieces of the cedars of Lebanon. Sasa sijui Lebanoni walikuwa na hiyo miti sana au vipi, lakini cha msingi hapa Mungu ataiharibu nira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataharibu zile nira, ataharibu nguvu za uchawi. Mungu ataharibu kwa nguvu yake ya sauti ya ile itakayosikika katika siku hii ya leo. Mungu ataharibu jambo fulani maishani mwetu lililopandikizwa na maadui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naamini hivyo, sema amen. Hebu sema Bwana ataziharibu nira
Amen. Bwana ataziharibu nira
zilizotengenezwa na maadui kwa ajili ya kunitesa.
zilizotengenezwa na maadui kwa ajili ya kunitesa.
Amen.
Amen.
Anasema atavunja vunja kabisa, atavunja vunja kabisa mirenzi ya Lebanoni. Airusharusha kama ndama ya ng'ombe Lebanoni na Sinoni na Sirioni kama wananyati. Yaani tena Mungu anaonyesha wazi kumbe waliokuwa na asili ya watu hawa wa Lebanoni na Sirioni, hawa watu atawafanya waingie kama wanyama watakaorukaruka kwenye eneo hilo. Sauti ya Mungu inapopasua miali ya moto. Mstari ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hilo eneo, kwa kuwa kuna nguvu kwenye sauti ya Mungu, tukitafakari neno la Mungu, kuna matokeo kwenye kuisikia sauti ya Mungu. Amen. Matokeo yenyewe Mungu atasababisha, haleluya, wanaohusisha maisha yetu katika dhiki fulani atawapa adhabu.
Amen.
Hii kurushwa rushwa naweza kachukulia maana yake hii.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulishawahi kuwa kwenye mgambo afu ukapata adhabu, unaambia ruka kichura. Sasa ile asili kwamba watarushwa rushwa na Mungu, watarushwa rushwa kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama wananyati.
Rushwa.
Mimi naamini ndivyo Mungu anaenda kufanya, maana sauti ya Mungu anasema yaipasua miali ya moto, yani kama miali ya moto.
Amen.
Sauti ya Bwana yatetemesha jangwa, Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wote katika sura hizo, jangwa litaingia katika tetemeka. Amen.
Jangwa litaingia katika adhabu yake nayo. Lakini pia sauti ya Mungu yawazalisha wanyama wanaitwa ayala kama swala. Amen.
Mm.
Na sauti hiyo kama inawazalisha wanyama, huwafanya wanyama kupata watoto na kuzaa. Bwana ataifichua misitu na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Mimi naona kuna kitu cha kimungu kwenye hizi siku 8. Jamani, tulianza jana. Haleluya.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Siku zetu za hiyo hali ya kujitoa. Amen.
Mm.
Dhabihu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku yetu ya pili leo ni siku ya kuitafakari na kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yetu ya pili inaitwa Mazmur Kafete, ambayo ni siku ya Jumatatu katika maandiko ya Kibiblia kwa Wayahudi. Leo si Jumatatu.
Amen.
Sijakosea?
Amen.
Leo ni Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ambayo tuko excited maana Mungu atawapiga adui zetu.
Amen.
Tuko excited kwa sababu tutapokea majibu.
Mm.
Nira zitavunjwa. Tuko excited kwa sababu sauti ya Mungu itakwenda kusababisha tutatoka na matokeo kama wanyama walio misituni wanapozaa.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tutatoka na matokeo mazuri hapa, matokeo ambayo yananifurahisha. Anasema hapa kwenye Zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sauti inazalisha wanyama, sauti inayofichua misitu, sauti yake inapeleka kuingia ndani ya hekalu, na sisi watu wote ndani ya nyumba ya Mungu tunasema utukufu. Haleluya.
Amen.
Unajua Wayahudi wanachukua mambo haya kama unabii, as a prophetic scriptures kwa ajili ya vizazi vyao. Sijajua kwa nini wameziweka siku 8. Amen. Ni siku 8. Leo ni siku yetu ya pili. Ni siku ya kusikia sauti ya Mungu. Vile tutakavyosikia, kuna nira zitakazovunjika, kuna misitu iliyoficha baraka zetu, na tutakwenda kuzipokea na tutaimba kwa sauti utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaimba kwa utukufu aliyeketi juu ya gharika, naam Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Tutaimba na kupaza sauti zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametupa nguvu. Bwana amewabarikia watu wake kwa amani. Tutaimba na kusifu na kusema utukufu, kwa maana sauti ya Mungu imewaangusha maadui zetu, imeangusha ngome, imeliondoa jangwa, imetetemesha jangwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Mungu imezalisha. Sauti ya Mungu imesababisha jangwa lililokuwa mbele yetu limeingia katika kutetemeshwa na Mungu. Kutetemeshwa, labda nitumie lugha nyingine, Mungu ameiondoa jangwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mmoja katika Wakristo ambao napinga sana kwenda jangwani.
Mm.
Kwenye mahubiri yangu kama utakuwa umenisikia. Amen.
Mm.
Ni mhubiri ambaye wa kwanza sikubali safari ya kwenda Kanaani Waisraeli waliopitia ya kuingia kwenye jangwa. Sikubali, haikuwa mpango wa Mungu. Mungu hakuwaza kuwapeleka Israeli jangwani. Waliingia jangwani kwa kutokuamini.
Mm.
Walikuwa ingie tu Kanaani straight baada ya kutoka Misri, lakini walipopeleka wapelelezi wakapeleleza nchi, wakarudi wakaleta habari mbaya. Habari ile mbaya iliyopoingia ndani ya mioyo ya Waisraeli wakaacha kumwamini Mungu. Matokeo yake zile siku 40 za kupeleleza ziliongezwa kuwa ni miaka 40, kila siku moja kuwa mwaka mmoja. Wakapelekwa jangwani ili wafe kwa kutokuamini kwao. Unaenda sawa sawa, eh?
Amen.
Sema amen, amen. Sema amen, amen. Fred, njoo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba ongea naye, mwambie niko kwenye maombi. Kwa hiyo sauti ya Mungu tunapoisikia, sauti ya Mungu itapasua, itawarusharusha maadui zetu, itawatesa, itawafanya waingie katika mateso, itasababisha kila vifungo vivunjike. Kila sauti inaposikika ya Mungu ndani yetu itasikika kama miali ya moto.
Amen.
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 Itatetemesha jangwa na kulitetemesha jangwa lote la Kadeshi.
Itasababisha ayala, wanyama wasiokuwa na matumaini watapata mazao, watapata watoto. Itafichua misitu na ndani ya hekalu watu watasema utukufu. Bwana ameketi juu ya gharika, naam Bwana ameketi mahali pa juu, Bwana ameketi mahali pa ufalme. Bwana anatawala, Bwana amewapa watu wake nguvu, Bwana amewabariki watu wake kwa amani. Watu wa Mungu sema amen, amen. Jamani, hii ni siku yetu ya pili ya Zaburi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naamini twende katika zaburi hizo. Zaburi ya kwanza ya jana, kesho ni Zaburi ya 30. Nilisema jana tuanze kuzitafakari hizo zaburi. Kesho ni Zaburi ya 30 kwa Wayahudi, na ni zaburi iliyo ya kipekee pia. Haleluya. Japo sitaki tuisome sahihi, lakini ni zaburi mojawapo inaitwa zaburi ya shukurani kwa uponyaji wa maradhi mabaya. Amen.
Amen.
Ni zaburi ya shukurani kwa Bwana kwa uponyaji wa magonjwa na maradhi yasiyoponyeka. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni zaburi ya kuuishwa. Amen. Ni zaburi ya ufufuo kwa lugha nyingine.
Amen.
Kwa hiyo kesho hata kama tutakuwepo hapa na walio wadhaifu na wagonjwa, tutaenda kuiangalia. Maana inasema ndivyo ambavyo Mungu ameniinua. Ndivyo ambavyo Mungu ameniinua. Ndivyo ambavyo Mungu hakuwafurahisha adui zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kesho ni siku yetu ya tatu, ya pili, ya tatu, ya siku ya Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku kuu kubwa kwa Wayahudi kesho inaitwa ni siku ya shukurani kwa uponyaji kutoka katika maradhi na magonjwa yasiyoponyeka. Nafikiri ni siku nzuri sana kwangu, eh?
Amen.
Haleluya. Bishop Mark, ni siku nzuri sana. Ni siku ambayo ukweli kimimi binafsi kama mimi tunaita ni siku kuu kubwa ya Mizmor Lamed, ambayo ni Mungu anapewa sifa na shukurani kwa matendo makubwa aliyotutendea. Kwa hiyo tutaangalia kwenye zaburi hiyo pamoja na zaburi zingine kwa ajili ya uponyaji tuliopata. Sasa tutazungumzia mengi kwenye uponyaji. Haleluya.
Amen.
Kuna uponyaji tumepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tutakumbuka kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeponywa. Amen.
Amen.
Ni zaburi ambayo tutakumbuka ya kwamba magonjwa sio sehemu ya urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina amina. Kwa hiyo ni zaburi nzuri.
Amen, amen.
Zaburi ya siku ni ya ngapi? Ya tano? Ya tano. Ni ya tatu, eh? Leo ni siku ya pili. Kesho ni siku ya tatu. Kesho kutwa ni siku kumbe siku zinaanza kwenda. Zaburi ya siku ya nne inaitwa zaburi nyingine ya kipekee sana ya Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Na wacha niwape basi hizo zaburi mwanze kuzisoma. Mwanze kuzitafakari. Tukija hapa tutaziona hizo zaburi katika ya neema yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku gani? Tatu. Kwa hiyo ni Zaburi ya 50 inabeba shukurani kwa ajili ya nguvu ya Mungu kwa uponyaji, kutuisha na kutuganga. Ni siku kuu kubwa, ni siku ya pekee. Mungu tunamshukuru kwa ajili ya matendo yake aliyotendea kwa ajili ya afya zetu. Amen.
Amen.
Kwa siku ile ya nne inaitwa Mizmur Nun. Siku ya nne. Nimesema siku ya nne, kesho. Leo ni siku ya pili. Kesho ni siku ya
Zaburi ya 30.
Kesho ni siku ya Zaburi ya 30.
30.
Oh. Siku ya nne ni siku ya Ambayo ni juma ngapi?
Zaburi ya 50.
Jumanne.
Jumanne.
Leo juma ngapi?
Jumatatu.
Nachanganyikiwa, leo ni juma ngapi? Kwani jana ilikuwa juma ngapi?
Jumapili.
Okay, Jumapili ni siku ya kwanza kwa Kiyahudi.
Mm.
Sawa eh? Leo ni siku ya pili kwa Kiyahudi. Si ndio?
Mm.
Jana ilikuwa Zaburi ya kwanza.
Mm.
Exactly. Leo ni siku ya pili. Zaburi 29. Kesho ni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Mm.
Zaburi ya 50. Ndio tutatafakari kesho. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa mnanichanganya. Jumatano Zaburi ya 50.
Mm.
Leo tarehe 29. Leo ndio Zaburi ya 29.
Ndio.
Kesho ni 30.
Mm.
Zaburi ya 30 kesho. Jumatano Zaburi ya hapo sasa umenisaidia.
50.
Maana sasa naona kama napoteza network ya tarehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua Zaburi ya 50, si ndio eh? Amen. Zaburi ya 50 ni nzuri. Ni zaburi inaitwa ibada ya kweli. Imeandikwa hiyo? Oh. Ni ibada ya kunena, ni ibada ya ukamilifu, ni ibada ya kutaja na kuweza kuyaongea kwa kutafakari mambo Mungu aliyotutendea. Sawa sawa tu Mungu.
Amen.
Ni ibada ambayo mbingu zilizo juu zitaita, zitaimba, zitacheza, na ndipo nchi itakapokuwa katika hali ya amani. Hebu tutakwenda kuingia huko. Haleluya.
Amen.
Lakini kesho tunaanza tafakari ya Zaburi ya 30. Amen.
Amen.
Kesho tunakuwa na Zaburi ya 30, lakini leo tumemalizia kwenye Zaburi ya Mizmur Tet. Amen.
Amen.
Kesho tunaingia Zaburi ya Mizmur Lamed. Amen. Lamed ni uponyaji. Sawa eh? Ni uponyaji. Kwa hiyo kama una ugonjwa, kama kuna mtu mgonjwa, kama kuna jamaa mgonjwa, kama umepitia magonjwa mbalimbali na unaona yanaenda yanajirudia rudia, tutakwenda kumshukuru Mungu kwa uponyaji, alafu tutaona jinsi anavyokwenda kupotea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mpaka tutakapofika mwisho wa hizi siku 8 za asubuhi, lakini hizi siku 8 za asubuhi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni Jumatatu, kesho ni Jumanne na Jumatano, Alhamisi. Alhamisi ni siku nzuri, ni ya Zaburi ya 90. Kwani Jumanne nimesema ni kesho 30, Jumatano 50.
Mm.
Amen.
Amen.
Alhamisi ni Zaburi ya 90. Tunaijua Zaburi ya 90 eh? Wangapi wanaikumbuka Zaburi ya 90? Zaburi ya 90. Ijumaa itakuwa Zaburi ya 107. Jumamosi itakuwa Zaburi ya 120. Ndio Alhamisi. Si kesho. Zaburi ya 30.
Mm.
Jumanne. Au ni lini?
Jumanne.
Leo siku ngapi? Leo Jumatatu. Leo ni
Zo.
29. Jumatatu. Bwana Hebu tuangalie hiyo Zaburi tuliyosoma sasa hivi, alafu tumwimbie kwa maneno machache na kumwimbia Mungu. Amen. Ili tumalize ibada hii, lakini tuisome kwa pamoja kwa furaha. Haleluya. Tumesoma Zaburi ya ngapi?
29.
29. Ni siku ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Amen. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo tukipata kusikia, ni sauti inayoleta matokeo. Matokeo yake hata adui zetu hawatatuweza tena, nasi tutaondoka katika dhiki na taabu. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa pamoja, tumalize Zaburi hii. Sauti ya Bwana ni nguvu, sauti ya Bwana ni adhama, sauti ya Bwana huvunja mierezi. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya siku ya leo. Sauti yako Mungu tunaenda kuisikia.
Thank you, Jesus.
Tunapokwenda kuisikia sauti yako, kila nira zitavunjika, kila vitu vilivyotushika katika ulimwengu wa roho vitaharibiwa, kila viungo vilivyoshika katika maagano ya kuteswa vinaenda kuachiliwa, maana sauti yako ni sauti inayokaa katika ulimwengu, ni sauti inayozalisha ayala, ni sauti ambayo huangamiza kabisa na kuteketeza na kuvunjavunja nguvu za Lebanoni na mierezi na miti yote na kila kilichoshikilia maisha yetu katika ulimwengu wa roho.
Asante Mungu.
Sauti yako ee Mungu ni sauti ya moto, ni sauti inayopasua, ni sauti inayovunjavunja miamba, ni sauti inayoteketeza, inayoharibu nguvu za maadui. Ni nguvu ambayo Mungu pekee katika sauti yako inayoleta majibu, inayoleta matokeo, inayoleta Mungu uponyaji, inayoleta Mungu furaha na amani. Ni sauti ambayo watu wako ee Bwana wakiwa wameketi katika kiti chako wakikusifu na kuabudu wewe, ndipo unapoongea na wao, na kwa sauti yako yenye nguvu uwabariki watu wako na uwapa amani watu wako na uwapa afya na mahitaji ya maisha yao. Wewe ndiye Mungu unayesema nao kwa lugha iliyo nyepesi na sauti yako iliyojaa hekima na maarifa, nao wanaelewa, nao wanajua ya kwamba mapenzi yako yametimizwa ndani yao, kwa kuwa Mungu umewaweka huru, kwa kuwa Mungu umewabarikia, na kwa kuwa Mungu umewaponya na kuwatakasa. Miungu haitawaonea wala roho za kuzimu hazitapata nafasi kwao. Asante kwa uwepo wako pia siku yetu hii ya pili, e Mungu, tunayetafakari neno lako, tunayeangalia katika kujitoa kwetu kama dhabihu ya wiki hii, e Mungu, kujua na kuweza kuyajua makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio Mungu unayetupa nguvu ya kufanya, ndio Mungu unayetupa nguvu ya kutenda, ndio nguvu yako tu inayotupa nafasi ya kuishi na kuweza kutawala. Asante kwa maana umewabarikia watoto wako wa kiume na wa kike. Magonjwa hayatakuwa tena sehemu ya miili yetu, wala madhaifu hayatakuwa katika maisha yetu, wala aina yoyote ya miungu haitatuonea, maana sauti yako tumesikia. Sauti yako ee Mungu, kama alivyosema Musa, tutakapoisikia kwa sauti yako kwa bidii, ndivyo baraka zote zitatujilia na kutupata. Ndivyo ulivyosema ee Mungu, ya kwamba tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo. Kama tutaisikia sauti yako ee Mungu, ndivyo ambavyo na magonjwa hayatakaa katikati yetu. Magonjwa ya Misri hayatakuwa katikati ya familia na jamaa na wazao wetu ee Mungu. Asante maana umaskini sio sehemu yetu, maana sauti yako Mungu huondoa umaskini ndani yetu, huondoa hata madhaifu katika kufikiri kwetu na kuwaza kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo natakasa ee Mungu wa mbinguni uwezo wa kusikia kwetu, tukapata kusikia vizuri na tukapata kukuelewa kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.